Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa gharama za maisha zimepanda na kuna wastaafu wanapokea pensheni chini ya 150,000 ambayo haiwatoshelezei kumudu gharama za maisha, ni kwa nini kiwango kima cha chini cha mshahara wa serikali kilichowekwa hicho hicho kisiwe ndicho kima cha chini cha kutoa pensheni kwa watumishi ambao wanapokea pensheni kiduchu? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa watumishi wanasubiri muda mrefu sana wa kureview sheria ya PSSF ambapo kwa jibu la msingi umesema ni miaka 3, hauoni kwamba kuna haja ya kuwa inafanyika review kila baada ya mwaka mmoja badala ya watumishi kusubiria miaka 3, hali ambayo inawafanya waendelee kuteseka? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Ndaisaba kama ifuatavyo. La kwanza Mheshimiwa, kuhusu gharama za maisha kupanda ni sahihi, lakini utaratibu uliopo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba ni hesabu za kitaalamu na za kisayansi zinazoelekeza mifuko ya hifadhi ya jamii na sheria zinazohusiana na masuala ya hifadhi ya jamii kufanyika kila baada ya miaka 3 kwa sababu za kiuchumi, lakini pia kwa sababu ya kuwa na muda na kuweza kupata muda mzuri wa kuweza kupima uhalisia katika utoaji wa fedha hizo. Lakini zaidi ni kwamba pia inategemeana na mshahara wa mtu wakati akifanya kazi katika kipindi chake cha utumishi na mishahara yake ya mwisho ndio inaenda kudetermine kiwango cha pensheni anayopewa kila mwisho wa mwezi. Lakini la pili ni kwamba kwenye kuhusiana na kwamba anataka kufananisha na jinsi ambavyo kima cha chini kinavyofanyika. Kima cha chini cha mshahara hufanyika kila mwaka baada ya mwaka wa bajeti kuwa umekamilika, manake unafanywa tathmini sasa, na kuna bodi maalum inayohusiana na masuala ya uchumi, ushauri wa masuala ya uchumi na jamii inayoitwa RESCO, baada ya kufanya utafiti na uchunguzi kwenye maeneo ya mashamba, viwandani na maeneo yote kulingana na mfumuko huo wa bei au hali ya kiuchumi kama jinsi ambavyo alieleza, ndio tuna determine kuangalia kima cha chini cha mshahara, na oda hiyo hutolewa kila mwaka. Na hata hivi tayari serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya hivyo. La mwisho Mheshimiwa Naibu Spika, ni hili la kufanya review kila mwaka kwenye actuarial. Actuarial evaluation ni tofauti na ufanyaji wa tathmini kwenye masuala ya kima cha chini cha mshahara. Ni swala la kisayansi, na mpaka sasa sayansi duniani kote inatuambia kwamba actuarial evaluation ifanyike kwa miaka 3 unless kama itabadilishwa. Sisi kama serikali tuko tayari kuweza kufanya utaratibu huo, lakini hatukutaka kwenda tofauti na dunia inavyotaka.